Ile ya mwaka 1964. Na ndio maana nimefurahi sana kuwaona marais hawa watatu, na mimi najisikia raha sana na nina deni kubwa la kutimiza kazi zao nzuri walizozifanya katika vipindi vyao. Ila kinachonishangaza wanaendelea kuwa vijana. Kikwete ni kijana sana kuliko mimi, wakati ananizidi miaka mingi sana. Hii ndiyo faida ya kustaafu, natamani kustaafu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyogusia, ili kukabiliana na umaskini nchini, nchi yetu imekuwa ikibuni na kutekeleza sera, mipango, mikakati, programu na miradi mbalimbali. Na mojawapo wa mipango na mikakati hiyo ni mpango huu wa kunusuru kaya maskini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii, yani Tanzania Social Action Fund TASAF. Mpango huu kama nilivyosema awali uliasisiwa na mzee mstaafu wa awamu ya tatu, Mzee Benjamin William Mkapa, na ulianza kutekelezwa mwaka 2000 kwenye pande zote mbili za muungano. Mkurugenzi mkuu wa TASAF ameeleza madhumuni makuu ya mpango huu. Ilikuwa ni kupunguza umaskini kwa kutumia dhana ya ushirikishwaji, na malengo yake mahususi ni kuziwezesha kaya maskini kuongeza kipato na pia kupata huduma muhimu za jamii kama vile matumizi ya chakula, elimu na afya, kupata pia fursa za mitaji, masoko, ujuzi wa kazi na ajira, na hali kadhalika kuviwezesha vikundi vya kuweka akiba na kuwekeza kuunganishwa na taasisi za kifedha. Mpaka sasa awamu mbili za utekelezaji wa mpango huu zimekamilika. Awamu ya kwanza ilitekelezwa kuanzia mwaka 2000 hadi 2005, na awamu ya pili ilitekelezwa kuanzia mwaka 2005 hadi 2013, na awamu ya tatu ya mpango huu inatekelezwa kwa vipindi viwili, ambapo kipindi cha kwanza kilianza mwaka 2013 na kukamilika mwezi Disemba 2019, na kipindi cha pili ndicho hiki nitakachokizindua leo na kitakamilika mwaka 2023. Kiasi chote cha fedha kitakachotumika kutekeleza awamu zote ni shilingi trilioni 4.109, ambapo mchanganuo wake baadaye nafikiri watagawa hotuba yangu, mtaiona utakuwa kwenye hotuba katika kiambatanisho A. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika kipindi cha miaka 20 ya utekelezaji wa programu ya TASAF, mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Mathalani, kwenye awamu ya kwanza ya mpango huu, kiasi cha shilingi bilioni 72 kilitumika na kunufaisha miradi 1704 kwenye halmashauri 40 za Tanzania bara na wilaya 10 za Zanzibar. Awamu ya pili ilitekelezwa kwenye halmashauri 126 za Tanzania bara na wilaya 10 za Zanzibar, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 430 kilitumika na kunufaisha zaidi ya miradi 12,347. Aidha, kwenye kipindi cha kwanza cha awamu ya tatu ya mpango huu wa TASAF kilichoanza mwaka 2013 na kukamilika mwezi Disemba 2019, kiasi cha shilingi trilioni 1.575 kimetumika na kunufaisha kaya milioni 1.1 na miradi 8,928 kwenye halmashauri 159 za Tanzania bara na wilaya 11 za Zanzibar. Miradi hiyo ni ya afya, elimu, maji, uhifadhi wa mazingira, upandaji miti, barabara vijijini, kilimo na umwagiliaji. Na kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa TASAF, kupitia miradi hiyo wananchi kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu wamenufaika kwa kupata barabara za vijijini zenye urefu wa kilomita 4412, madarasa 100, nyumba za walimu 84, mabweni ya wanafunzi 22, matundu ya vyoo 373, madawati 2498, zahanati 24, nyumba za watumishi wa afya 19, mifereji ya umwagiliaji yenye urefu wa mita 66,253, mabwawa ya maji yenye ujazo wa mita milioni 34 kwa ajili ya matumizi ya binadamu na mifugo, pamoja na uhifadhi wa mazingira na misitu kupitia upandaji wa miti ekari 51,000. Aidha, jumla ya vikundi vya kuweka akiba na kuwekeza 22,303 vyenye wanavikundi 311,114 vimeundwa katika halmashauri 54 za Tanzania bara na Zanzibar, ikiwemo Unguja na Pemba, ambavyo vimeweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 2.5 na uwekezaji akiba unaendelea. Ndugu zangu viongozi, vile vile mkurugenzi mkuu ameeleza kuwa kwenye kipindi cha kwanza cha awamu ya tatu kaya 253,117 zimeshiriki katika miradi na hivyo kupata ajira ya muda mfupi. Sambamba na hayo, wanafunzi 1,805,613 wa shule za msingi na wanafunzi 448,409 wa shule za sekondari waliandikishwa. Nimefurahi kusikia kwamba mwaka jana 2019 wanafunzi 277 wanufaika wa TASAF wamejiunga na vyuo vikuu mbalimbali. Hongereni sana. Hii maana yake isingekuwa TASAF huenda wanafunzi hao wasingepata fursa hiyo ya elimu. Hali kadhalika wanufaika wa mpango huu hivi sasa wanafuga jumla ya ng'ombe 11,120, mbuzi 2,745,000, kuku 12,053,000 na nguruwe 781,400. Vile vile miradi ya kilimo 561,300, biashara ndogo ndogo 91,745 zimeanzishwa ili kuongeza kipato cha kaya. Zaidi ya hapo, wanufaika wameweza kuboresha makazi yao kwa kujenga na kukarabati jumla ya nyumba 43,280 na wengine wanaendelea kuziboresha. Hongereni sana TASAF. Hongereni sana wazee wetu mlioisimamia TASAF. Ndugu zangu, haya kwa uhakika ni mafanikio makubwa sana. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kurudia tena kuwapongeza Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, Mzee Mwinyi na viongozi wengine wote waliohusika katika kutekeleza mpango huu. Nakumbuka mzee mstaafu wa awamu ya 4, Mzee Jakaya Kikwete, alianzisha pia mpango maalum wa kusaidia wajasiriamali maarufu kwa fedha au mabilioni ya JK, nayo yalipunguza umaskini katika maeneo mbalimbali. Nampongeza pia Mheshimiwa Dr. Shein kwa kusimamia vizuri utekelezaji wa mpango huu wa TASAF kule Zanzibar. Taarifa zimetolewa, lakini pia nawapongeza watendaji wote wa serikali zetu mbili waliosimamia utekelezaji wa mradi huu. Kwa namna ya pekee kabisa napenda kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali na Watanzania wote kuwashukuru sana wafadhili na wadau mbalimbali tunaoshirikiana nao kutekeleza programu hii wakiongozwa na Benki ya Dunia, na mwakilishi wa Benki ya Dunia yuko hapa. Wengine ni DFID, SIDA, USAID, Bill and Melinda Gates, OPEC Fund, Norway, Ireland, UNDP, ILO, UNICEF, WFP, UN Women na UNFPA. Tunawashukuru sana. Na matokeo ya fedha zao zimeanza kuweka impact kubwa sana kwa Watanzania Katika kuondoa umaskini. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Waswahili wana usemi, kwenye mafanikio changamoto hazikosekani. Hivyo basi hata kwenye mpango huu wa TASAF zimejitokeza baadhi ya changamoto.